Utakosa hii ofa ya wewe kuingizwa mahala patukufu. Mwenzenu niliwahi kuwaambia hapa, ukiwa na marafiki wazuri, tegemea kheri zitakuwa mbele yako. Nikwambie siku moja hapa nilizungumza hapa, mimi mwenzenu Mungu amejalia nimepata marafiki wazuri, mmoja hapo Sheikh Uthman Michael alhamdulillah, lakini kuna mwamba mwingine yuko Singida, yeye anakwenda Maka kila mwaka, kila anapojisikia. Anaitwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, yeye ndio naibu shekhe mkuu wa Singida. Nimekaa kwake miaka karibuni 5 6 nasoma. Mwamba huyu alinipa siri, ukitaka mambo yako yote yafunguke yawe mepesi, zingatia mambo manne tu. Na leo narudia, na nilisema hapa hapa, na leo narudia tena. Ukiendelea shauri yako, lakini mimi nakufikishia. La kwanza kabisa, acha madhambi, jizuie makubwa na madogo, jishike moyo wako. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, pupia kila aina ya kheri, fanya hata kama ndogo ipupie. Jambo la tatu, kithirisha sana kwenye ulimi wako kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tumeferi Waislamu kumswalia Mtume, tumepauka. Wallahi nakwambia, kinachonifanya mimi sasa hivi na message ndio nimeanza ratiba, maana nimepanga kwenda haji. Nikwambia kwamba naenda haji mwaka huu, lakini ikanijia tu yule mwamba wa Singida akasema pana, kabla ya haji nenda umra kwanza. Nikamwambia sasa shehe, hilo fungu liko wapi? Nikamwambia si nishakwambia mswalie Mtume. Mwamba nikapambana usiku, sikwambii idadi, lakini nilipambana siku tatu. Saidi wao yule pale shahidi, niko ofisini kwake, jamaa mmoja kutoka Marekani ananipigia simu, Sheikh Jafar, habari za siku? Nikamwambia nzuri, nimeona video yako moja unasema unakwenda haji. Nikamwambia bwana, nimetia nia, shekhe wangu, naomba nikutumie sadaka yangu na mimi ukaniombee dua kwa Mtume Muhammad. Jamaa akantilia dola 500, milioni na 200,000 na kasoro kidogo. Nikamwambia sasa hivi umra hiyo naenda sasa, naenda. Jua halijazama. Kuna mgonjwa wangu mmoja nilimpa dawa inaitwa mti mkuu. Hizi habari zimeenea sana kwenye mtandao. Mungu kamfanikishia jambo lake. Jua halijazama, yuko Norway, kantumia 850,000 kwa pesa ya Tanzania, yeye katuma kwa M-Pesa ya kawaida. Siku ya tatu shekhe, na hesabu na dola 2,300. Ile hesabu yangu ya benki ya kwenda hija sijaigusa hata kidogo. Mimi nikapanga safari, bado Ramadhani siku 4 kuisha, kesho yake naingia kwenye ndege, natoa zangu Maka, nafanya umra, nikakaa siku 4 pale, siku 6 nikaenda kuzima, siku zilizobaki nikaenda kumalizia Madina. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Waislamu, sio mnanielewa? Haya, ukitaka uendelee kupauka hapa duniani, acha kumswalia Mtume. Kuna watu, kuna wenzetu walifundishwa wakaamini hivyo kwamba maulidi bid'a, okay, wakaelewa maulidi bid'a sawa, wao wakaelewa mara mbili, hata kumswalia Mtume labda ni bid'a. Kwa hivyo wamepauka kabisa, wameacha na kumswalia Mtume. Katika vitendo ambavyo mja akivifanya anapata daraja haraka sana ni as-salatu ala nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Mwenyezi Mungu kaanza kumswalia Mtume na malaika zake wanamswalia Mtume, na wewe kakwambia msalie Mtume tena sala zilizotimia. Unafikiri Mungu alikuwa anataka thawabu? Mungu anamsalia Mtume apate nini? Na yeye ndio mlipaji. Anakuonyesha wewe na mimi thamani na tija na nguvu na mafanikio yanayopatikana kwenye kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Haidar aliongea kwa Sheikh Uthman Michael, yule kijana mhadhiri mwenzetu mkipofu yule Haidar, hana macho.
Alitangaza kwenye kamera ya Sheikh Uthman Maiko kwamba nilimswalia Mtume si mara 6,000 si mara 7,000. Kesho yake nikasikia simu iliniambia, wewe Haidar ushawahi kwenda Maka wewe? Na baba sijawahi kwenda. Haya, andaa mpango wa passport ya haraka uende ukahiji. Haya, wewe unataka nikwambie nini? Nikufuate kwako brother? Haya, na mimi vile vile nimemswalia Mtume, nimeenda Umra na kesho kutwa naenda haji. Nikwambie nini basi Muislamu? Kwanza acha madhambi. Hiyo ndio kuzingatia sana hiyo. Shida Waislamu wengi tunasali vizuri, tunafunga, lakini kwenye ndonga ladhi fa imma al-layl fa imma an-nahar, hapo ndio kuna shida. Si ndonga ladhi mnaijua? Hamwijui ndonga ladhi? Kauli ya mwamba mmoja marehemu anaitwa Magezi Shabani Maranda, mwamba anamkumbuka. Ndonga ladhi zina. Ndio ukisikia ndonga ladhi fa imma al-layl fa imma an-nahar, watu wanapiga mchana na usiku. Hiyo ndio shida. Kuna Waislamu wengi hapa kuogopa, kusengenya, kuibaka, ela uangushe hapo baba, pochi lako hilo anakutajia, lakini kwenye ndonga ladhi la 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 la. Sasa Waislamu, hiyo ndio dhambi ambayo inatusumbua. Ukiweza sehemu hiyo baba umechomoka, umetoka. Tuseme la ilaha illa Allah. Jitahidi hapo, sema inshallah. Wangapi wanasema kuanzia leo tunaacha ndonga ladhi, mkono juu? Kumbe mlikuwa wengi. Inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, tuseme la ilaha illa Allah. Kuna lazima useme ukweli, maana mtu mwingine ajifanya mcha Mungu asiyekuwa nao. Mzee mmoja shekhe alitangaza msikitini, ambaye hajawahi kuzini mkono juu. Mzee mmoja kidole juu, msikiti mzima kanyosha yeye. Sheikh akamwambia, wewe mzee kweli toka ujana wako kidole juu, aongei kitu, kidole juu. Sheikh akamwambia sema wallahi. Akasema wallahi wabillahi wabillahi mpaka mwisho. Mimi fulani, taja jina lako, kataja. Kama nimewahi kuzini, Mwenyezi Mungu futa, kama nimewahi kuzini hata mara moja, Mungu futa amali zangu zote niingize motoni. Jamaa akasema mimi fulani bin fulani, siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, inna lillahi. Akamwambia pumbavu, tulia wewe, siku mbili tatu hizi wapi? Kumbe ushapiga. Wajitia ucha Mungu sio kwa nao msikitini hapa. Sasa hii dhambi ndugu zangu imetusumbua, lakini jitahidi, ukiweza hili umefanikiwa. Sema inshallah. Ndugu zangu, Maka kuzuri, Madina kuna nuru. Nikwambie ukweli, nimekaa Madina muda mrefu, mashallah, kuzuri zaidi. Lakini ukifika Raudha unaona ajabu kubwa. Ila nikwambie kitu, Al-Kaaba pale ukienda kwa ajili kweli una shida zako, pale dua zote huwa zinajibiwa. Ndugu yangu Muislamu, pambana, piga ua uende, sema inshallah. Ila kubwa tia nia. Mimi Mungu alionyesha muujiza, nimemwambia dua mamangu. Mimi natoa dawa, mamangu miguu inamsumbua, atoki ndani. Piga dawa, piga dawa, piga dawa, wapi? Juzi nikamwambia Mwenyezi Mungu, mzee yule katulea kwa shida toka udogo wetu, kateseka sana kutulea. Leo hii anazeeka na dhiki ya maradhi ya miguu. Mwenyezi Mungu, mrehemu mama yangu, mrehemu mama yangu. Al-Kaaba hiyo. Juzi najua tu saa 6 usiku, saa 7 usiku nimempigia. Mama, salamu alaykum, nimerudi salama mwanao. Alhamdulillah, alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Mama kaongea maneno, nikamvipi hali yako? Asa baba, kama kuna dua umeniombea huko Mungu amekujibu. Nini? Wahuni, kama mnaenda kule kwa ajili ya kuzuga watu, acheni, mtapata mabalaa bure. Na nyinyi matajiri kila siku mnapeleka watoto zenu, wapelekeni maskini na wao wakaombe, tupunguze umaskini katika nchi zetu. Kila Siku watu wenye hela wanapelekana wao kwa wao, taasisi hizi za kwenda zenye fedha hizi zinapeleka wao kwa wao, mwingine anarudia mpaka mara 10. Jamani, kuna watu kibao humu watakuombeni mpaka lini mnasikia raha kupiga hodi katika mageti yenu. Wapeni fursa watu wakahiji wakamwombe Mungu atuondoshee umasikini. Subhanallah, semeni inshallah. La mwisho ndugu zangu, naomba nikuombeeni dua. Naomba nikuombeeni dua, semeni inshallah. Naomba nikuombeeni dua, lakini kwanza naomba utie nia. Nia ya kwanza, muombe Mungu na wewe ufike Maka na Madina. Sawa sawa, eh? Tia nia. Tia nia ni kuombeeni dua. Ukishatia nia niambie. Mwisho kwa kutia nia mswalie Mtume walau mara moja sallallahu alayhi wasallam. Tia nia. Tia nia. Nikimaliza hapa Sheikh Uthmani anasimama inshallah, anamalizia topiki yake ya mahaba. Tia nia. Mwisho mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dua kubwa kwenye nia yako usiache kusema rabbana atina fid dunya hasan. Hiyo ndio funga kazi. Duniani Mungu akupe mazuri na akhera mazuri. Hapo Mungu kamaliza baada ya kutufundisha dua, hapo ndo kamaliza.